Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi yanayoitwa enchiladas. Kwa upishi huo tutaanza kutengeneza sauce, na kwa sauce nimetumia vijiko 2 vikubwa vya mafuta na vijiko 2 vikubwa vya unga wa ngano, kijiko kimoja kidogo cha chai cha unga wa kitunguu thom, na pia kijiko kimoja cha chai cha unga wa bizari ya uzile, na kijiko kimoja cha chai cha oregano, yani saatari, na vijiko 2 vikubwa vya pilipili inayoitwa Spanish paprika. Pilipili hii haiwashi, ni kutoa ladha na rangi, kwa hivyo usibadilishe ukaweka pilipili nyekundu ya kawaida, itakuwa inawasha sana. Tutakoroga hapo, tupike mpaka harufu zianze kutokeza. Na hii sauce sio ya kiasili wenyewe wanavyotengeneza, lakini kwa vile sina viungo ninavyovihitaji, nimeamua kufanya yangu mwenyewe kama hivi. Na hapo nimetumia tomato paste kijiko kimoja kikubwa. Pia unaweza kutumia tomato sauce ile ya kupikia vijiko 3 vikubwa. Baada hapo nimetumia supu ya kuku. Unaweza kutumia supu ya kuku au supu ya mboga mboga, yani stock. Okay, au kama huna utatumia maji, labda utaweka na Maggi cube. Alafu utachanganya vizuri kutoa madonge donge, na hapo mimi nimetumia whisk, na wakati moto uko kwenye kiasi. Alafu utaweka na chumvi kidogo ya kutosha, ya kiasi. Alafu utaacha ichemke. Ikisha kuchemka tutapunguza moto, uache jipike kiasi dakika 20 mpaka 25 mpaka unga na hizi bizari bizari ziive vizuri. Na kama utataka kuongeza maji, unaweza kuongeza maji. Kipimo nilichotumia unaweza kutumia vikombe 2.5 mpaka 3. Kwa hivyo tutaacha iendelee kupika mpaka bizari zote ziwe zimeiva vizuri kama mnavyoona. Sasa hivi tunaanza sehemu ya pili. Step yetu ya pili ni kupika. Mimi nataka kupika vitunguu vinaitwa caramelized onion. Nimetumia hapo mafuta kijiko kimoja kikubwa na nimetumia kitunguu kimoja kikubwa cha manjano. Na tutapika hivi vitunguu kwa moto mdogo sana kwa sababu tutaki viungue, na kuwa utavikoroga wakati wote ili vipate rangi sawa sawa. Na pishi hili sio lazima kutumia hivi vitunguu, lakini mimi nimetamani. Unaweza kujaza enchilada zako na chochote utakachopenda mwenyewe. Na hapo mimi nimetumia kuku ambaye nimeshampika, nilimchemsha na viungo kwa pishi jingine, lakini nikaamua nifanye pishi hili. Pia unaweza kutumia kuku aliyechomwa alobakia, yani kama leftover kiporo. Unaweza kutumia kuku kama huyo ukamnyambua nyambua, halafu ukamtia kwenye enchilada zako. Kwa hivyo hapo mimi namchanganya changanya vizuri, na hakuwa na haja kuwekwa viungo kwa sababu alikuwa ameshachemshwa na viungo vote, lakini niliweka pilipili ya paprika kidogo na unga wa bizari nyembamba, yani unga uzile kidogo tu. Tukimaliza hapo, tutaendelea na kuanza kufunga enchilada zetu. Hilo bakuli hapo nimeweka mafuta kidogo, tapaka mafuta, halafu tutaanza kuzijaza mikate yetu. Kabla hapo nimeweka ile sauce kwenye bakuli chini, tatandaza vizuri. Na pishi hili hasa wenyewe wanatumia mikate inotengenezwa na mahindi, lakini mara nyingine huwa natumia mikate hii ya tortilla ambayo nimeshaweka recipe, nitakuwekeeni link chini kwenye description box. Hapo nimeweka kuku wangu, na kama nilivyosema unaweza kujaza chochote mwenyewe utakachopenda. Alafu utamfunga hivi, alafu tutaweka kwenye bakuli letu, na nimeshalijaza bakuli kiasi zimo 8 ndani. Alafu tutamwagia sosi yetu nyingine. Na kwa vile nimetumia Hizi tortilla zilizotengenezwa na unga wa ngano nimeweka sauce kidogo sana, sikutaka iwe nyingi kwa sababu zitanywea sana, kwa sababu ukitumia tortilla za kutengenezwa na unga wa mahindi zinakuwa haziingii sauce ndani. Baada hapo nimeweka cheese, nimetumia cheese ya mozzarella. Unaweza kutumia cheese yoyote ambayo inayayuka, na pia nimetumia cheese nyingine ya cheddar. Sio lazima kuweka cheese mbili, unaweza kutumia cheese moja tu. Na nimeweka moto 375 Fahrenheit ambayo ni 190 Celsius. Dakika 20 au mpaka cheese iwe imeyayuka vizuri. Na hapo tutatia majani ya kotmiri au dania juu kupamba pamba, halafu tuko tayari kupakua. Na hii enchilada unaweza kulia, nimeshafanya vikolezo nayo video, unaweza kutumia vile au utakachotaka mwenyewe. Sisi tumekulia na maharage na salsa kama mnavyoona hapo kwenye picha. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini au kwenye ukurasa huu wa mwisho.